Haleluya. Shetani ni mshtaki wetu, hutushtaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Na ule mstari wa Mathayo 26 mstari wa 28. Mathayo 26 na ule mstari wa 28. Biblia inasema, kwa maana hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hii ni damu yangu ya agano, anasema Yesu, iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Haleluya. Shetani anapokuwa na madai na uhalali kwetu, lazima yale madai yalipwe. Yakishalipwa, nguvu yake ya kutufuatilia inakoma, inaisha. Madai huwa ni lazima yalipwe. Haleluya. Ukikopa deni ni lazima ulipe. Katika ulimwengu wa roho adui ana madai na madai yake ni mengi. Kitabu cha Marko sura ile ya 10. Marko sura ile ya 10 na ule mstari wa 45. Marko 10:45. Popote palipo na madai, popote palipo na mashtaka, popote palipo na uhalali, hakikisha kwenye maombi yako ya toba uwe unazungumza sana huu mstari. Biblia inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Mahali adui ana madai, peleka nafsi ya Kristo. Yale madai yanalipwa saa hiyo. Haleluya. Madai yake yanalipwa muda huo. Jina la Bwana libarikiwe. Ana madai mengi. Tunapotenda dhambi ana madai mengi. Tunapoabudu miungu ana madai mengi. Tunapotoa sadaka kwenye madhabahu za miungu ana madai mengi. Mahali popote adui ana madai, anadai nini? Hakikisha nafsi ya Kristo imeenda kulipa fidia. Leo nataka tuipeleke nafsi ya Yesu ikalipe fidia, ifute na mashtaka, fidia na mashtaka na uhalali. Nafsi ya Yesu inatosha kabisa kulipa fidia. Anadai nini? Fidia. Ana mashtaka gani? Fidia. Kuna wakati tukiwa kwenye deliverance, mapepo yanasema hatuwezi kutoka, anadaiwa. Nikamwambia anadaiwa nini? Damu ya mbuzi. Nipe damu ya mbuzi nyingi ndio natoka. Sitoki, sababu aliingia kwa sadaka. Haijalishi, nafsi ya Kristo na sadaka ya damu ya Yesu itaenda kutulipia fidia ili tuachiliwe maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya maombi ya toba, nitarudi kwenye damu ya Yesu. Hiyo itakuwa ni hatua yetu ya pili. No, hatua ya pili ni kuomba upako mpya wa maombi ya vita. Amen. Upako mpya wa maombi ya vita. Hata ukiwa peke yako nyumbani, jizoeze. Tukiwa tunaomba upako mpya, tunaondoa uzoefu kwenye kuomba. Mazoea. Mimi nimezoea kuanzia hivi naenda hivi. Kila siku omba fresh anointing, omba upako mpya mbele za Mungu, kwa sababu siku ya leo haijawahi kuwepo kabisa, na semina hii haijawahi kuwepo kabisa. Kwa hiyo ni mpya kwenye madhabahu ya Mungu na ni mpya kwetu pia. Amen. Kitabu cha Matendo sura ile ya pili. Matendo sura ile ya pili mstari ule wa kwanza na kuendelea kidogo tu. Amen. Tusome ubao wa mwalimu. Hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja.
Kama vile tuko hapa mahali pamoja. Tuendelee. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Weka pause kidogo. Unapoanza kujiombea, Biblia inasema kukaja ghafla, lazima uwe una connect kutokea mbinguni. Uvumi, hii ni nguvu. Uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu. Haleluya. Ukienda kasi, ukaja ukaijaza nyumba, sio watu, eneo. Haleluya. Upako unaoshuka kwenye eneo, mahali tunapoombea. Hakikisha kama ni chumbani, nguvu za Mungu zikujilie chumbani, zijaze kwenye lile eneo, zikuatamie, uweze kuomba kwa nguvu, kwa mzigo, kwa msukumo, maombi yanayozaa matokeo. Haleluya. Baada ya nguvu za Mungu kujaa kwenye lile eneo, mstari unaofuata Biblia inasema kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Nguvu za Mungu na uweza wa Roho Mtakatifu ukaja juu ya kila mtu, lakini nguvu zilitoka kama moto ili kushughulika na upinzani, ili kuunguza na kuteketeza upinzani wa kimaombi katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Mstari wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Umeona, hii ni hatua ya mbali kabisa. Haleluya. Usianze na ujazo, anza na eneo. Amen. Alafu moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Mungu kutoka mbinguni, ndimi za moto, ulimi wako uwezeshe kuomba kwa namna ambavyo hujawahi kuomba. Mungu akubadilishie lugha ya kimaombi, akuongezee lugha ya kimaombi. Haleluya. Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Yaani jizoeze siku zote kuomba msaada. Mbinguni wanao msaada na uwezo. Nguvu za Mungu zijae, zikusaidie. Roho Mtakatifu achukue nafasi, ashuke na moto ukusaidie kuomba na kunena kwa muda wa kutosha. Amen. Hatua yangu ya tatu, nitarudi kwenye damu ya Yesu. Uweza na nguvu uliobebwa ndani ya damu ya Yesu. Naachilia kabisa haya ili nikianza nisirudi nyuma kwenye kusoma soma. Amen. Sasa damu ya Yesu uwe unaitamka kwa majina yake yote unaoyafahamu, kwa sababu zote zina kazi yake tofauti tofauti na zote zina umuhimu. Hii ni homework yako sana ya kusoma Biblia. Hii ni homework. Haleluya. Itamke damu ya Yesu kwa majina yake. Biblia inazungumza juu ya damu ya Yesu ya msalaba. Ina kazi zake. Tena hii unajua ukiiachilia rohoni bila kusema kazi zake huwa inamaliza mambo. Maana pale msalabani Yesu ndio alisema ime. Hiyo damu ina nguvu sana, ila wetu huwa ufuatilie uwezo na matukio yaliyotokea pale msalabani. Damu ya Yesu ya msalaba. Alafu tuna damu ya Ijumaa Kuu. Kuna jambo lilifanyikaga Ijumaa Kuu. Ndio maana Yesu alipokata roho tu, fuatilia matukio. Kuna varangati lilipita hapa duniani hawatakawa sahau. Pazia la hekalu lilipasuka. Pakawa na giza. Nchi ilitikisika. Makaburi yalifunguka. Wangapi mnaelewa hiyo habari? Ijumaa Kuu. Kwa unaposema kuna kitu rohoni kina happen. Haleluya. Kwa nini mtu aende kwa mganga aambiwe damu ya kondoo na sio ya mbuzi? Kwa nini aambiwe damu ya ng'ombe na sio ya kuku? Kuna kazi maalum maalum. Tunaelewana? Na hizi damu ya Yesu zina ngazi na uwezo wa utendaji kazi katika ulimwengu wa roho. Nakupa jina lingine, damu ya Pasaka. Kwa wale wasomaji wa Biblia mtagundua wana wa Israeli hawakutoka Misri mpaka Mungu alipowaambia mkamchinje Pasaka. Ukitamka damu ya Pasaka huwa inaenda kushughulika na miungu. Ona unavyonishangaa.
Inashughulika na miungu. Ilionekana Agano la Kale na Agano Jipya imeonekana. Biblia inasema kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Yesu Kristo. Damu ya Yesu ya Pasaka. Alafu tuna damu ya Golgotha. Ni eneo. Ni eneo kwa wale ambao mnapata neema ya kutembelea haya maeneo, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Ni eneo, Golgotha ni eneo. Kwa nini Yesu alipelekwa pale? Kulikuwa kuna jambo sitaki kukwambia tu kwa sababu ya taratibu za kiusalama. Kuna mambo yalikuwa yanafanyika kwenye lile eneo ya giza kabisa. Ilipomwagika ile damu, lile jambo halikufanyika mpaka leo. Yesu aliposulubiwa tu pale, alikufanyika mpaka leo. Na siwezi kujua, na mimi nikawa na connect. Ndio maana waling'ang'ana kumpeleka pale. Damu ya Golgotha. Naongea na waombaji hapa. Haya. Alafu tuna damu ya mwana kondoo. Wakamshinda yule joka na malaika zake kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ni damu ya vita. Hata usipoongea kazi zake, itafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Hii tusaidie sisi kama waombaji kuongeza lugha za kimaombi. Alafu tuna damu ya agano jipya, ni ya Yesu pia. Ukitamka damu ya agano jipya, inakufungulia mlango wa mambo mapya, lakini inamaliza mambo ya kale. Huwa inamaliza mambo ya kale, inaanza kutufungulia majira mapya yaliyogoma watu kuingia, viwango vipya. Wamekuzuilia wapi kwenda? Wewe tamka damu ya agano jipya. Hicho kizuizi hakiwezi kukaa, hakiwezi kukusimamia tena. Amen. Amen, amen, amen. Hata kama ukoo huu hawaolewi, damu ya agano jipya. Kama watu huwa hawajengi nyumba nzuri, damu ya agano jipya. Haleluya, haleluya. Itakufungulia majira mapya, ila itashughulika na mambo ya kale na yaliyokuwa yanakuzuia kwenda kiwango kingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Point namba ngapi tumefika? Hiyo ni ya tatu, naenda ya nne, si ndio? Point namba 4, hata jana nilisema sala ya Bwana. Sitaisoma kwenye mstari, lakini jua tuna sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, labda faida ya wengine. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, na ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe. Kwenye ufalme wa Mungu ukiwa unashuka, lakini pia sisi tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni, na zenyewe zina kazi yake. Mathayo 16 mstari wa 19. Alafu niingie kwenye maombi ya toba ya muda mfupi kwa wale waliowahi. Nilisikia mtu akiwaongoza watu hapa ndani maombi ya toba. Mtukuze Yesu kwa makofi. Mathayo 16 mstari wa 19. Tusome. Ongeza sauti. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo ametupa funguo kwa ufalme wa Mungu tunapouachilia, na funguo tunazo. Kazi yetu ni kufunga duniani na mbinguni wamefunga. Kwa kuna mambo ya kufunga. Kadri tunavyoendelea kwenye maombi utaona nikikuongoza hatua kwa hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni maombi ya vita. Usiwe na haraka kuondoka, subiria mpaka tufike mwisho. Alafu nimekwambia ukiwa nyumbani omba kabla ya chakula cha jioni masaa 3. Saa 9 usiku ukiamka masaa 3 au muda wowote. Maana kuna wakati upako wa kimaombi ukishuka ambacho utagundua huwa unakata usingizi. Sasa wewe huwa hujui, unaanza mahangaiko tu, kumbe unaambiwa omba. Upako wa kimaombi ukija na vita ipigwe, usingizi huwa unakata kabisa. Alafu upako wa maombi pia unasababisha watu wanaomba kwa muda mrefu, kwa nguvu, kwa msukumo mkubwa. Yaani utashangaa tu, wala sio wewe. Kuna kitu kinashughulikiwa, kuna kitu kinangolewa, Kuna mambo yanabomolewa, kuna vitu vinavunjwa vunjwa. Haleluya waombaji. Kwa at least masaa matatu manne, yakipitiliza ni sawa tu, haina shida. Omba mchana, weka chakula pembeni, sukuma tena, sukuma tena muda wa kutosha. Hakikisha unapata muda. Kwa kadri tunavyojionea huruma, ulimwengu wa roho wa giza hautuonei huruma. Unajipanga na una mbinu mpya kila siku. Acha kulala. Toka kitandani, nimesema. Usingizi hautakupa majibu, utakuongezea mateso tu. Lala kidogo, utalala sana kaburini, nimesema. Lala masaa machache, weka alamu, iheshimu. Tunaelewana? Haleluya. Nguvu za maombi ya kumfunika mtu na kumwatamia mtu, hiyo ni heshima kubwa ya Roho Mtakatifu kwako, kwamba sasa si nimekuja, tutembee wote, tuombe wote, na atakusaidia katika ulimwengu wa roho. Amen.
Tunakupa utukufu Bwana, tunakupa heshima, tunakupa tukuzo, tunakupa adhama Bwana, unastahili. Haleluya, haleluya Yesu, haleluya Bwana wa majeshi, haleluya Yesu.
Mwambie tena Yesu, utukufu wote, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Inua mikono yako juu, mwambie, mwambie utukufu ni wako. Mwambie tena utukufu ni wako. Haleluya, haleluya. Utukufu wote, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya. Hallelujah. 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 Kwako Bwana. Haleluya ni kwako Bwana. Haleluya ni kwako Yesu.
Amen, amen. Tutaenda kwenye maombi ya toba kwa pamoja kwa muda mfupi, alafu nitaanza kukupitisha kwenye hatua za kimaombi. Amen. Amen. Amen waombaji. Nikikumbuka kama wewe Mungu
Ulivyompeleka mwanao
afe
afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno,
nikikumbuka,
nikikumbuka kama wewe Mungu
imba imba imba,
ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu,
afe Mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Peleka mwanao
Yeye afe
afe
azichukue.
azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno,
Oh, tambua nikikumbuka. Imba, ongeza sauti ya kuitikia.
nikikumbuka kama wewe Mungu
Haleluya. Oh,
ulivyompeleka mwanao
yeye afe
afe
chukue.
azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu.
Roho yangu, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo.
oh, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
roho yangu Baba,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
oh, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Sema, e Mungu uliye hai, Baba yangu wa rehema, nakisogelea jioni ya leo kiti chako cha rehema na neema, kwa kibali cha damu ya Yesu, kwa kibali cha damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi yangu, naomba unisamehe. Mimi ni muovu, nimekosa mara kwa mara, nimeenda kinyume na amri zako na sheria yako na neno lako. Umekuwa unanivumilia, nami nasema asante. Naomba unisamehe, naomba unirehemu dhambi zangu zote nilizokutenda kwa njia ya mawazo, kwa njia ya maneno, kwa njia ya matendo.
Ninaomba unisamehe, naomba unirehemu dhambi zangu zote nilizokutenda kwa njia ya mawazo, kwa njia ya maneno, kwa njia ya matendo.
Naomba ukasamehe uovu wowote niliozaliwa nao tumboni kwa mama yangu, kwenye viuno vya baba yangu.
Naomba wasamehe uovu wowote niliozaliwa nao tumboni kwa mama yangu,
Naomba ukasamehe uovu wowote kwenye malango ya familia unaotokana na kuiabudu na kuitumikia na kuitolea sadaka ile miungu ya familia.
naomba ukasamehe uovu wowote kwenye malango ya familia unaotokana na kuiabudu na kuitumikia na kuitolea sadaka ile miungu ya familia.
Samehe Bwana, nilimeingizwa ndani ya maagano, ndani ya ibada za miungu pasipo mimi kujua, pasipo kuelewa.
Samehe Bwana, nimeingizwa ndani ya maagano, ndani ya ibada za miungu pasipo mimi kujua, pasipo kuelewa, nimekutana na.
Nimezaliwa, nimekutana nayo. Naomba rehema, naomba msamaha.
Naomba rehema, naomba msamaha.
Sina makimbilio mengine, naikimbilia damu yako, na ukimbilia msalaba wa damu ya Yesu Kristo.
Sina makimbilio mengine, naikimbilia damu yako, nakimbilia msalaba wa damu ya Yesu Kristo.
Baba, jioni ya leo naita damu yako ipite ndani yangu tena, inioshe kabisa uovu wote, dhambi zote, njia mbaya, maagano, ibada za miungu, matambiko na mazindiko, mambo ya uganga na ya uchawi.
Baba, jioni ya leo naita damu yako ipite ndani yangu tena, inioshe kabisa uovu wote, dhambi zote, njia mbaya, maagano, ibada za miungu, matambiko na masindiko, mambo ya uganga na ya uchawi, damu yako inisafishe, damu yako inioshe, damu yako inisamehe, damu yako inihurumie, damu yako inirehemu.
Damu yako inisafishe, damu yako inioshe, damu yako inisamehe, damu yako inihurumie, damu yako inirehemu. Futa jioni ya leo mbele ya madhabahu yako hatia zangu zote, Mashitaka yangu yoyote, uhalali wowote alio nao adui, yale mashitaka na ule uhalali alio nao adui na yale madai anayonidai, jioni ya leo naiachilia nafsi ya Yesu iende ikalipe madai yoyote, mashitaka yoyote, madeni yoyote anayodai adui na miungu ya ukoo na miungu ya waganga na miungu ya wachawi.
Futa jioni ya leo mbele ya madhabahu yako hatia zangu zote, Mashtaka yangu yoyote, uhalali wowote ulio nao, yale mashtaka na ule uhalali alionao adui na yale madai anayonidai jioni ya leo, naiachilia nafsi ya Yesu iende ikalipe madai yoyote, mashitaka yoyote, madeni yoyote anayodai adui, miungu ya ukoo, miungu ya waganga, miungu ya wachawi, damu ya Yesu, nafsi ya Yesu iende ikalipe.
Damu ya Yesu, nafsi ya Yesu iende ikalipe fidia. Omba, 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 peleka nafsi ya Kristo iende ikakulipie fidia. Kuachiliwa lazima uachiliwe. Sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu. Nafsi ya Yesu iende ikalipe fidia kwa habari ya madai yoyote na mashitaka yoyote aliyo nayo adui juu ya maisha yetu, juu ya watoto wako, juu ya familia yako. Madai yoyote yanayompa uhalali katika ulimwengu wa roho, kuinua vita, kutuinulia vita, kuzuia majibu ya maombi, kuyachelewesha. Ametuwekea mazuio ya kila aina. Fidia ya damu ya Yesu, fidia ya nafsi ya Kristo iende kwenye malango ya kuzimu, iende kwenye madhabahu ya shetani, iende kwenye sadaka yoyote iliyotolewa niliyoitoa ya ulimwengu wa roho wa giza na madhabahu za familia, za miungu ya kifamilia. Iende fidia ya nafsi ya Kristo, iende ikalipe hayo madai, iende ikalipe hiyo fidia, iende ikalipe uhalali wowote wanaodai. Omba, omba, omba. Mapepo yana madai, shetani yana madai, mizimu ya ukoo na yenyewe ina madai, roho za mababu na mabibi na zenyewe zina madai. Omba ukiwa umefumba macho ili uweze kuzama kwa ndani. Endelea, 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 endelea. Ndio, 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 ndio. Wanalipwa, ndio, nasikia wanalipwa. Mapepo yanalipwa, miungu inalipwa. Sadaka yoyote wanayodai kwako iliyoinuliwa ikafunga maisha yako, ikafunga majira yako, ikafunga hatua zako. Fidia ya nafsi ya Kristo, nafsi ya Kristo, nafsi ya Yesu, nafsi ya Yesu, nafsi ya Yesu iende ikalipe madai yoyote ya adui, madai yoyote ya miungu, madai yoyote ya mateso, madai yoyote ya kufungwa, madai yoyote ya kukataliwa, madai yoyote ya roho ya umaskini, madai yoyote ya magonjwa, madai yoyote aliyo nayo adui yanazuia majibu ya maombi. Endelea, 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 endelea. Nafsi ya Kristo ikalipe fidia juu ya madai, juu ya mashtaka, juu ya uhalali wao wowote, wowote, wowote tunaojua hatujui. Tumeingizwa kwenye maagano ya miungu pasipo kutaka. Ndiyo familia tunayotokea, ndiyo ukoo tuliozaliwa, ni eneo alikoolewa. Endelea, endelea, endelea. Ramanda rabosa karaba. Rimanda rabasaka. Kanda ramando roboko. Rimahanda rabasaya. Korianda rabasaka. Rikanda raba. Ramanda rabaka. Rikanda. Ramanda rabasaka. Oh, yanalipwa. Wanalipwa. Wanalipwa. Wanalipwa ili uache huru. Wanalipwa ili ufunguliwe na kukombolewa. Oh, madai yanalipwa, uhalali unalipwa, mashitaka yanalipwa, madai ya sadaka. Tunayo sadaka ya damu ya mwana kondoo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Rabo shanda rabasaka ramando robosaka kanda ramanda rabasaka. Madai ya kukumiliki, madai ya kukutesa, madai ya kukufunga, madai ya kukutawala, madai ya mauti, madai yoyote yoyote yoyote. Nafsi ya Kristo ilikuja kwa ajili ya kulipa fidia. Damu ya mwana-kondoo inasimama kulipa madai ya sadaka, makosa na uovu, uhalali wa kumilikiwa na kutawaliwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, katika jina la Yesu. Hatua ya pili ni kuomba upako wa maombi. Omba upako mpya wa maombi ya vita. Endelea, endelea, endelea. Omba upako mpya wa maombi ya vita. Paza sauti kwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba upako mpya wa maombi ya vita. Unishukie saa hii, unitelemkie sasa, sasa, na nguvu za Roho Mtakatifu zijae mahali hapa, zijae kwenye miji yetu, zijae kwenye nyumba yako, familia yako iwe ni nyumba ya maombi, zijae kazini kwako, ukiwa kazini usikie kuomba, zijae kwenye mashamba, akiwa shambani asikie kuomba, zijae kwenye gari yake, akiwa kwenye gari asikie kuomba. Walikuwa hapo pamoja. Mwambie Baba, yaliyotendeka Pentekoste yatendeke na kwangu. Mwambie, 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 yaliyofanyika Pentekoste yafanyike na kwangu. Upako ule ule, nguvu ile ile, uwezo ule ule, moto ule ule na kuzidi. Omba moto wa Roho Mtakatifu. Omba upako uje na moto, uje na moto. Mpambano ni mkubwa. Omba, omba, omba uje na moto. Nguvu zake ambazo hazijawahi kuwepo tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tayari tumeanza kupokea. Tayari, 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 tayari. Ndio, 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 tayari. Tayari, hizo, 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 hizo. Pokea, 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 pokea upako wa maombi ya vita. Kama moto, kama umeme, kama radi, juu yako na ndani yako, juu yako na ndani yako, juu yako na ndani yako, kwenye ardhi ya hili eneo, kwenye mbingu za hili eneo, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, mtu kwa mtu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena, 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 nena. Hiyo nguvu sio bure. Inapambana na upinzani ndani yako, inapambana na mapepo, inapambana na miungu, inapambana na majini ndani yako, inapambana na huo ugonjwa uliokung'ang'ania, inapambana na laana ambayo haijavunjika, inapambana na mambo ambayo tumeshindwa kuyang'oa, tumeshindwa kuyaondoa. Endelea, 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 endelea. Endelea, nena kwa lugha, wanaonena kwa lugha. Wale waliojaliwa nena. Endelea kunena kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha. Randa ramanda rabasaka. Na wale ambao walikuwa waneni kwa lugha, iko neema ya kukuwezesha kunena kwa lugha. Na wewe pokea hiyo karama na kipawa Cha kunena kwa lugha. Rinda rabayanda rabasaka. Yeye ndiye anajaza, yeye ndiye anakupa kwa upendeleo kabisa. Endelea, endelea, endelea. Endelea kuomba kama siku ya Pentekoste. Na wewe upewe, na wewe ujazwe, na wewe upokee hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Mzigo wa maombi, kuomba kwa nguvu, kuomba kwa msukumo wa Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Macho ya moyo wako yatiwe nuru, masikio yako ya rohoni yafunguke, yafunguke, yafunguke. Macho yako yaone, giza liondoke, giza liondoke kwenye macho yako ya rohoni na masikio ya rohoni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ramanda ramayanda rabasaka. Rinda rabayanda rabasaka. Kama moto, kama moto ndani yako, kama moto ndani yako, kama moto ndani yako. Oh, na utendaji kazi wa huo moto utembee ndani yako, uenee ndani yako, kila kona, kila mahali ya mwili wako na mahali ulipo, kwenye miji yetu na nyumba zetu. Oh, rinda rabayanda rabasaka. Amen. Hatua ya tatu. Ulimwengu wa roho wa giza huwa unakuinulia watu, huwa unakuinulia watu, unakuletea watu, unakutumia watu, unakuagizia watu, unakupelekea watu wakuinulie vita. Itawaingiza vitani ili wapambane na wewe. Kwa kila vita iliyo nayo mtu ina watu tunaowajua, tusiowajua, tuliowaona, hatujawaona, tunawafahamu, hatuwafahamu. Ni ulimwengu wa roho wa giza ndio umeleta hao watu. Damu ya Yesu itaenda kwao. Haleluya. Sema, naachilia damu ya Yesu juu ya ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani na watu wake aliowainua kwa ajili ya maisha yangu. Wameniinulia vita za kila aina. Naachilia damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Golgotha, damu ya Pasaka, damu ya Ijumaa Kuu, damu ya Agano Jipya. Na iachilia damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Omba kama vile hautaomba tena. Ongeza msukumo. Omba kwa mzigo. Omba kwa nguvu juu ya watu, watu, watu. Ulimwengu wa roho wa giza umekuinulia watu ili wakuinulie vita, ili wapambane na wewe, ili wakushughulikie, ili wakuangamize, ili waue maisha yako, ili wafunge maisha yako, ili wakutoe kwenye nafasi, ili wakupinge mchana na usiku. Achilia damu ya Yesu iende, iende juu yao, iende ndani ya hao watu walioinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza, waliotumwa kwako, walioagizwa kwako, walioletwa kwako. Oh, damu ya mwana-kondoo inashuka juu ya ulimwengu wa roho wa giza wa shetani na ufalme wake na watu wake. Hiyo damu inashuka juu yao, damu ya Baba, Damu ya Pasaka, damu ya Agano Jipya, damu ya msalaba, damu ya Goligota kwenye maeneo yao, popote walipo, popote walipo, popote waliko, tunaowajua, tusiowajua, tuliowaona, hatujawaona, tuliowasikia, hatujawasikia, damu ya mwanakondoo, damu ya Pasaka, damu ya Goligota, damu ya Ijumaa Kuu, damu ya Agano Jipya. Ndio, ndio, endelea, endelea, endelea. Achilia, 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 achilia. Rabo shanda. Ikarabayanda rabasaka. Mando rabo sakaraba. Yanda ramandere besa rabayanda. Hao, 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 hao. Hao kwenye familia. Oh, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama. Oh, ulimwengu wa roho wa giza umewainua watu, watutese, watutaabishe, oh, watuangamize, oh, watushughulikie, hao hao watutaabishe, hao hao maadui hao, hao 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 akina Yuda hao, hao akina Hamani hao, akina Herode hao, orianda rabayanda rabasaka kanda ramanda rabosara rabayanda ikapanda painda painda inderebeyanda, damu ya mwana-kondoo juu yao, ndani yao, damu ya Goligota juu yao, ndani yao, mahali wanapoishi, popote waliko, kirianda rabayanda rabasaya, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka juu yao, ndani yao na miungu yao. Rimanda rabaka ramando robosaka rimanda rabasaya, damu ya Agano Jipya, ramanda rikanda, ili kubomoa vizuizi vinavyotuzuia kwenda hatua nyingine, kiwango kingine, na mazuio yao, rimanda rabasaka, na vifungo vyao, rapa shanda ramanda rabasaka. Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Tunaiachilia damu ya mwanakondoo juu yao na ndani yao na kwenye maeneo yao, mahali walipo, tunaowajua, tusiowajua, tuliowasikia, hatujawasikia, wanaotutesa, wanaotutabisha, wanatafuta roho zetu, waondoe uhai wa maisha yako, waliokufunga, walio na mipango mibaya, inda raba yanda rabasaya. Oh, wameinuliwa, wameinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza, wakaletwa, wakaingizwa vitani, wakaagizwa, wakaingia kwa siri, wakajiingiza kwa siri. Orienderebosaka riandaramanda rabaka, wameinuliwa kwako, wameinuliwa kwenye ndoa, wameinuliwa kazini, wameinuliwa ofisini, kwenye biashara, kwenye ukoo. Ribo shanda rabasaka, damu ya Baba, damu ya Baba, kwa jina la Yesu, amen. Hatua inayofuata ni ufalme wa Mungu uinuke na ushuke juu ya hiyo vita waliopewa. Amen. Kumbuka ninaongea na watu. Kuna watu walishainuliwa kukutesa, wamekuwa kama miiba. Tunao kwenye ukoo, tunao kwenye familia, tunao kwenye maeneo ya biashara, tunayo kazini, tunao wengine hatuwajui. Vita yoyote waliopewa ili waiachilie kwako. Sasa tunadili na vita ya watu. Haleluya. Tunashughulika na vita za watu. Watu kabisa. Sema kuanzia sasa, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje juu ya ulimwengu wa roho wa giza na watu wake wote uliowainua kwenye maisha yangu, umewainua na vita ikainuka.
Ikainuliwa juu ya maisha yangu, naachilia ufalme wa Mungu ushuke juu ya hao watu, juu ya hiyo vita na ulimwengu wa roho wa giza wa shetani unaowasaidia. E Baba, ufalme wako ushuke. Endelea, endelea, endelea. Watu kabisa, watu hao wameutesa ukoo wa baba sana. Kwenye malango ya familia wameitesa hii ndoa hii. Kahaba aliyeinuliwa, wameinuliwa kuwatesa watoto wetu shuleni, kuitesa ndoa yako. Wanaitwa watesaji, wanaitwa watesi, wanaitwa maadui, wanaitwa akina Yuda, akina Hamani. Oh, walio marafiki kumbe ni maadui, na wewe wala hujui. Oh, saa imefika, ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu unashuka juu ya hiyo vita, ndani ya hiyo vita, mbele ya hiyo vita, nyuma ya hiyo vita. Oh, katika ulimwengu wa roho wa mwana kondoo, damu ya Baba, ulimwengu wa roho wa giza, hiyo damu na ufalme wa Bwana unashuka juu ya hiyo vita. Washushie, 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 washushie. Jana nilikwambia ufalme wa Mungu unaposhuka na Mungu anakuja ndani ya ule ufalme, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa mfalme wa falme. Orinda ramayanda rabasaya rapapa yandorobosa. Watu walioinuliwa, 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 na vita ikainuka, na vita ikainuliwa kupitia hao watu walio kazini kwako, kwenye biashara, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, ofisini, kwenye mashamba, maduka ya biashara. Omba, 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 ufalme wako uje Bwana, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje juu yao na ndani yao na mahali walipo. Oh, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Omba, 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 omba. Bado, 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 endelea, endelea. Omba, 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 usinyamaze. Wameshatutesa, inatosha sasa. Wametutaabisha sasa, inatosha. Wewe washushie ufalme wa Bwana. Washushie ufalme wa Bwana. Washushie ufalme wa Bwana juu yao na ndani yao.
Kwa jina la Yesu. Shusha huo ufalme, shusha huo ufalme, shusha huo ufalme. Washushie huo ufalme wa Mungu aliye hai. Ufalme wa Mungu ushuke juu yao, ushuke juu yao, ushuke juu yao, ushuke juu yao, ushuke juu yao. Shusha ufalme, ufalme wa Baba ushuke juu ya hiyo vita iliyoinuliwa juu yako, iliyoinuliwa juu yako. Shusha ufalme wa Mungu, shusha ufalme wa Mungu, shusha ufalme wa Mungu, shusha ufalme wa Mungu. Waambie Baba, shusha ufalme wako, shusha ufalme wako, shusha ufalme wako, shusha ufalme wako. Ramanda rabosaka, unashuka, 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 unashuka. Ufalme wa Baba, ufalme wa Baba unashuka kwenye hiyo vita, unakuja kukusaidia kwenye hiyo vita iliyokutabisha. Oh, mwambie Baba, ufalme wako ushuke, ushuke leo, ushuke leo, ushuke leo, ushuke leo, ushuke leo, ushuke leo, ushuke leo. Saa hii ushuke ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, ufalme wa Baba ushuke saa hii kwenye hiyo vita iliyoinuliwa juu ya maisha yako, imeinuliwa juu ya maisha yako ili kukutesa, kukutaabisha. Enda rabakaramanda. Oh, ufalme wa Baba Unashuka saa hii, unashuka saa hii, unashuka kukusaidia, unashuka kukusaidia, unashuka kukusaidia. Huo ufalme wa Mungu, huo ufalme wa Mungu, huo ufalme wa Mungu ndio. Mwambie shuka na hapa kwenye vita hii, shusha ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, ufalme wa Baba. Baba yetu wa mbinguni, ashusha ufalme. Mwambie shusha, shusha tena, shusha ufalme wako, ushuke kwenye hii vita, kwenye vita ya watoto, kwenye vita ya mume, kwenye vita ya kazi, kwenye vita ya elimu, kwenye vita za kila aina. Mwambie Baba, shusha ufalme, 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 ukusaidie kazi, ukusaidie kupigana. Huo ufalme wa Baba unashuka leo, unashuka leo, unashuka leo, unashuka leo na nguvu zake na uwezo wake wa aliye juu. Huo ufalme unashuka, unashuka tena, unashuka tena, unashuka tena, unashuka tena, unashuka tena. Ufalme wa Mungu unashuka kukusaidia, kukutetea, kukupigania. Mwambie Baba, shusha ufalme wako ushuke, ufalme wako ushuke, ufalme wako ushuke. Ndio, endelea kushusha, shusha tena, shusha tena. Vita gani unapambana? Mwambie ufalme wa Baba ushuke kwenye hii vita ninayopitia. Mimi siwezi, lakini ufalme wako ukishuka utanisaidia, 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 utanisaidia. Shusha tena, shusha tena. Mwambie Baba, shusha tena, shusha tena, shusha tena, shusha tena ufalme wako. Karamandalabakara rikata hakata ramandalabakaya, unashuka ufalme wa Baba umejaa nguvu, umejaa uwezo, umejaa mamlaka, umejaa utukufu. Ramandalabaka rikatalamandaraba rapandalabakaya rakandaraba hakandalabako ramandalabakia maina. Ufalme wa Baba unaporomoka, unashuka tena, unashuka tena, unashuka tena, unatua kwenye hiyo vita kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, leo leo ninauinua ufalme wa Mungu aliye hai, unisaidie juu ya hao watu walioinuliwa na vita yao juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kazi yangu na chochote nilicho nacho. Ufalme wa Mungu aliye hai, nisaidie kupigana, kupambana, kuangamiza, kubomoa, kuharibu, kuwashughulikia sasa hivi hao watu, ulimwengu wao wa roho na vita yao. Sasa hivi ufalme wa Mungu wangu, inuka, pigana, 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 pigana. Uambie pigana na hao watu. Ukiwaambia pigana, unapiga kweli. Apigwe, apigwe, apigwe huyo mtesi, apigwe na ufalme wa Mungu aliye hai, na vita yake ipigwe. Oh, wanabomolewa hao, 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 hao wanaangamizwa hao. Ufalme wa Baba umeshuka, umeinuka kukusaidia kupigana nao na vita yao na ulimwengu wa roho unaowasaidia. Ufalme wa Baba umeshuka kukupigania, kukupambania, kuwaangamiza, kuwapiga, kuwabomoa, kuwaharibu wao na vita yao, wao na miili yao, wao na mahali walipo, wao na kazi zao. Omba, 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 omba wewe. Tumia ufalme wa Baba kuwapiga. Umeshuka kukusaidia kupigana vita, kuharibu vita, kuangamiza vita, kubomoa vita, kupambana na hiyo vita iliyoinuliwa na ulimwengu wa roho kwa ajili yako, ila imepitia ndani ya watu wanaitwa watesi, akina Yuda, akina Herode, akina Farao, maadui wanaotutabisha, wanaokuchukia, wasiokupenda, tunaowajua, tusiowajua, wenye wivu mbaya, wao waliobeba roho ya mauti ili kuua uhai wako, ili kuua maisha yako. Ufalme wa Baba unapigana, Unapigana nao, unapigana na hiyo vita, unapigana nao, unapiga ulimwengu wao wa roho wa giza unaowasaidia wa ufalme wa shetani unapigwa na wao wanapigwa na hiyo vita inapigwa. Ulimwengu wao wa roho wa giza unapigwa na ufalme wao unapigwa. Oh, unabomolewa, unaharibiwa, unaangamizwa, unapasuliwa, unaangamia katika ulimwengu wa roho wa maisha yako. Omba, omba, omba.
Rapakashaka. Endelea, endelea, endelea. Huo ufalme wa Mungu ni silaha tosha. Waambie ufalme wa Mungu, inuka, shughulika na falme zote zilizoinuliwa kwenye maisha yako. Waambie ufalme wa Mungu, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Pigana na falme zote za wachawi, za waganga, washirikina, watabishaji, walogaji. Waambie huo ufalme, waambie huo ufalme, usisaze chochote. Waambie piga, piga hizo falme, piga hao wachawi, piga hao waganga, piga hao washirikina, piga, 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 piga.
Piga hao watu, piga, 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 piga.
Waambie huo ufalme, waamrishe leo, waambie piga, piga, piga falme zote za wachawi, za waganga, washirikina, watabishaji, unapigwa ufalme wao kwa ufalme wa Mungu aliye hai. Unapigwa ufalme wa giza, ufalme wa giza leo unapigwa, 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 unapigwa. Ndio waambie leo ni leo, ufalme wa Baba umeshuka leo, na washughulikia wachawi na waganga, watabishaji wote wanaotuloga, wanaotutesa, wanatuangia. Leo ufalme wenu na nyinyi wenyewe mnapigwa kwa ufalme wa Baba. Unapiga, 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 unapiga huo ufalme. Ndio waambie piga, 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 kamata, piga, kamata, piga, ufalme kwa ufalme. Ramandarabaka, rikandarabakaya, rinda kata, hakapaindarabaka. Wanapigwa hao, wanapigwa hao, wanapigwa hao, wanapigwa hao, hao hao, na ufalme wao unapigwa na kuanguka, unapigwa na kuporomoka, unapigwa huo ufalme wa nguvu za giza. Wachawi na waganga wanatandikwa, maana ufalme wa Baba unatembea, unatembea, unachapa, unatandika, unakung'uta, unaua kabisa. Rapakara rikandarabakora yamandarabakaya. Oh, ufalme wa Baba, achilia ufalme, achilia huo ufalme, waambie piga, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena. Ndio unashughulikiwa ufalme wa giza leo, unashughulikiwa ufalme wa ganga leo, unashughulikiwa na ufalme wa Mungu aliye hai. Unapita, unapiga, unapita, unapiga, unapiga, unakung'uta, unachapa, unatandika huo ufalme. Rakapa hakatarapaganda ikikindi hapa, unatandikwa huyo. Ambie wewe leo na ufalme wako unakung'utwa, unapigwa, unatandikwa, hautasaswa ufalme wowote, maana ufalme wa Baba unaona, unaona kwa jina la Yesu.
Omba, omba, wewe omba
Rakapa, piga, piga, achilia ufalme utandike, achilia ufalme upige, upige kabisa kabisa. Ambie piga na hapa, piga na hapa, pita na hapa, piga, inuka na hapa, piga. Ewe ufalme, inuka na hapa, piga, inuka na hapa, piga, inuka na hapa, piga, inuka na hapa, piga. Ndio wanapigwa leo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ufalme wa Mungu aliye hai, pambana uso kwa uso na falme zote za shetani, za wachawi, za waganga, washirikina, za mapepo, za majini, nguvu za giza, popote zilipo, ufalme wa Mungu aliye hai, pambana uso kwa uso na falme zao. Haya, pambanisha, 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 pambana, pambana, pambana uso kwa uso na ufalme wa shetani na vita yao, na falme za waganga na vita yao, falme za watu na vita zao, falme za majini, falme za mapepo, nguvu za giza. Pambana, pambana, ufalme wa Mungu aliye hai, inuka, pambana uso kwa uso, pambana uso kwa uso, pambana. Hakikisha unatamka neno la kupambana uso kwa uso. Pigana uso kwa uso.
Pambana uso kwa uso, angamiza uso kwa uso, angamiza, pambana uso kwa uso, pigana uso kwa uso, bomoa uso kwa uso, haribu uso kwa uso. Falme zote za waganga zilizoinua vita kwenye maisha yetu, za wachawi zilizoinua vita kwenye maisha yetu, za washirikina zilizoinua vita kwenye maisha yetu, saa imefika.
Pambanisha tena, pambanisha tena huo ufalme wa wachawi, waganga na washirikina. Waambie leo nawapambanisha na ufalme wa Mungu, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso. Unapambanisha ufalme wa giza, unapambanishwa na ufalme wa Mungu aliye hai. Pambanisha tena, pambanisha tena, pambanisha tena, pambanisha tena. Waambie wewe ufalme wa shetani na waganga na wachawi na watu wako wote, leo tunawapambanisha na ufalme wa Mungu aliye hai, aliye hai. Huo ufalme unapambanishwa, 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 unapambanishwa. Ndio, pambanisha tena, pambanisha tena. Waambie leo uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, kati ya ufalme wa Baba aliye mbinguni na ufalme wa shetani na watu wake. Leo anapambana uso kwa uso, leo anapambana uso kwa uso, leo anapambana uso kwa uso. Haijalishi kwamba ulidumu kwa muda mrefu, leo ufalme wa Baba unapambana nao, unapambana nao, unapambana nao, unapambana nao, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, macho kwa macho, macho kwa macho, unapambanishwa, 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 unapambanishwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Kaa kidogo. Ndio. Kinaeleweka. Haleluya. Sema kinaeleweka. Kitabu kile cha Luka. Nataka nikupe mbinu moja, lakini nilisema moja wapo ya mbinu ambayo shetani anaitumia anapokuwa anakuinulia watu, anakuinulia waganga na wachawi. Iko siri katika ulimwengu wa roho. Amen. Luka sura ile ya 22 ule mstari wa 3, kama watatu nipunguze mistari. Luka 22 mstari wa 3. Tusome. Rudia tena. Shetani akamuingia Yuda. Rudia tena. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Alipoingia kule ndani, Yuda alibadilika kabisa kuongea na matendo yake, na aliweza kuwageuka. Aliweza kugeuka na alikuwa mmoja wao wa karibu nao sana. Shetani anaweza akaingia yoyote. Kama amekubali kuitenda kazi ya adui, ataharibikiwa kuanzia sasa. Yohana 13 mstari wa 2. Shetani huwa anaingia ndani yao. Anawaingia kwanza, ndiye anaanza mpango wake. Anawahi kuingia ndani yao, anaweka makao yake ndani yao. Endelea kuandika. Ndani yao shetani anaingia, anaweka makao, anaweka na nguvu zake, anaweka na utawala wake ndani mwao, anawawekea na maneno ya kuongea, anawapa na anawawekea na kiti cha ufalme wake kule ndani. Ndio utaona wanapambana namna hii. Atukuzwe Yesu kwenye hili somo. Vitaharibika tu. Yohana 13 mstari wa 2. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Shetani Ibilisi aliingia kule ndani akabadilisha ule moyo. Ghafla akawa msaliti. Akiingia ndani mwao
Kuna namna anavyobadilisha kule ndani. Ghafla anakuwa muuaji. Ghafla anakuinulia vita za aina mbalimbali. Naongea na watu hapa. Kuna vita ndani mwao, kuna vitu vinawekwa. Li shetani lazima liwe ndani yao. Sasa kwa sababu limo ndani yao, hakuna shida. Ufalme wa Mungu na wenyewe utaenda ndani yao. Amen. Amen. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 21. Ufalme wa Mungu huwa hauna mipaka. Nikupe kona moja kibibilia. Luka 17:21. Wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu unaweza kuwa ndani ya mtu. Sasa nataka tuhamie kwa wale watu walioinuliwa na ufalme wa shetani ili kukuinulia vita, na vita ikainuka, na vita ikainuka kweli, na mpambano umekuwa mkubwa. Amen. Amen. Na ulimwengu wa roho wa giza ndio unaowaleta vitani, ndio unaowatuma, ndio unaowaagiza. Na wana siri nyingi, nishakwambia kuna siri ya ulimwengu wa roho wa giza, namna ya kumwangamiza mtu. Sasa haijalishi wewe, tudili na ufalme wa Mungu uingie ndani yao. Kama haokoki atajuta. Haya ni majuto. Haleluya. Yuda alijuta, akarudisha na vipande vya fedha, na wale aliowarudishia wakavikataa, akavitupa. Yuda akafa kabla ya Yesu kwenda msalabani. Wewe ndio wausomi maandiko, asikiae na afahamu. Ufalme wa Mungu kisha ingia ndani yao. Faida ya wale ambao sikuwa nao siku ya kwanza, Daniel sura ya 2 mstari wa 44. Yuda alikufa kabla ya Yesu kule ndani. Sasa tunapopiga hivi, acha kuona huruma, acha kuona huruma juu ya adui, awe wa karibu awe wa mbali, kung'uta tu, kwa sababu lengo lao ni moja tu, lazima aondoe roho yako. Roho yako ni ya kwanza. Kama si roho yako, nakwambia utaugua mauguo makuu. Tunaposema ufalme wa Mungu unatusaidia kubomoa, unabomoa kweli. Kuharibu unaharibu kweli. Kuvunja unavunja kweli. Kuangamiza unaangamiza kweli. Yaani nakwambia tusipochachama tutazika. Ha. Wewe unafikiri kila msiba ni Mungu yupo? Ah. Unafikiri kila ugonjwa Mungu yupo? Ah. Unafikiri kila mauti Mungu yupo? Ah. Kuna wanaosababisha. Na wametolewa wapi? Ulimwengu wa roho giza unawainua, alafu shetani linaingia ndani yao. Biblia inasema katika siku za hao wafalme, katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme. Hem, tusome wote. Katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi. Weka pause. Enzi hawatasaziwa chochote. Yani hapa pana mambo hapa. Chochote adui amekiweka ndani yao, Biblia inasema hawataachiwa enzi yao. Awe ana kiti, awe na uganga, awe na uchawi, awe na majini, awe na mapepo, awe na majoka. Yani tukishaanza kupeleka ufalme wa Mungu ndani mwao, hakuna kitakachobaki. Watakuwa watupu. Bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Pona yao ni kuokoka tu, hakuna namna. Hii nimeongea lugha kubwa sana ya kijeshi, nimeongea lugha kubwa sana ya jeshini, jeshi la mbinguni. Haleluya! Hata jeshi la mbinguni lina vyombo vya dola. Kwa hiyo ngoja tuwape saizi yao, tuutumbukize ufalme wa Mungu ndani mwao. Kitakachotokea ni mtafaruku kwenye mtaa kila mahali.
Alijua hataguswa, leo ataguswa. Na Biblia inasema anayeusimamisha ndani yao sio sisi, ni Mungu. Ukiona mistari hii inashuka hapa, yani Mungu amekuja kutusaidia kumaliza hii vita ambayo hata sisi hatuijui. Yani ni msako kuanzia saa hii juu ya wachawi, waganga, washirikina, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, ukoo kwa ukoo, kabila kwa kabila, ofisi kwa ofisi, shule kwa shule, barabara kwa barabara. Leo ufalme wa Mungu utapambana. Hawajawahi kujua hiyo siri. Ni moja ya silaha ya vita kali sana. Kama shetani amekuja na ufalme wake wa giza na watu, na sisi tutakwenda na mfalme anaitwa Mungu. Yeye ni mfalme na sisi tuna mfalme wa wafalme. Tuna Bwana wa mabwana juu yao. Kwa sisi tuna mamlaka ya kuingia huko ndani na tunapatia kibali cha damu ya Yesu. Kwa hiyo tutaitanguliza damu ya Yesu dakika chache, alafu ufalme wa Mungu ushuke ndani yao. Haleluya, wanajeshi wenzangu. Tusimame sasa. Nilikuweka pause kidogo ili upumue kidogo. Wengine hawajazoea kuzipiga, lakini semina zote ambazo Yesu atanileta hapa ni kupiga tu. Mimi ndivyo nilivyo, yani wiring zangu huku ndani ni za kijeshi. Sina wiring nyingine. Ni hiyo tu ndio niliopewa. Na bila maombi ya vita hatuwezi kuchomoka. Wamejiwekeza sana. Haijalishi walivyojiwekeza, tunaye Baba mwenye nguvu. Kwa tuna ambao leo tutaona falme zikiwa zinavunjwa vipande vipande, na yeye anavunjika. Anza kuona anavunjika vipande vipande, zikiwa zinaharibiwa na yeye anaharibiwa. Kama zinabomoa na yeye anabomolewa. Kama zinaangamizwa na yeye anaangamizwa. Wakati Mungu anazungumza na Yeremia, alimwambia Yeremia, angalia, nimekuweka leo juu ya falme ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kuvunja, kujenga na kupanda. Lakini zilikuwa zinabomolewa kabisa, zinavunjwa, zinapigwa. Haleluya. Kilimanjaro kwa Yesu. Anza kuona Kilimanjaro kwa Yesu. Hakuna mtawala mwingine zaidi ya Bwana wa mabwana. Haleluya. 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 Sema kuanzia leo naachilia damu ya mwana kondoo ndani ya ulimwengu wa roho wa giza na watu wake na vita yao na ndani yao. Naenda na damu ya Yesu ndani ya wachawi, ndani ya waganga, ndani ya washirikina, ndani ya mtu yeyote anayeinua vita kwenye maisha yangu, familia yangu, kwenye mtaa, kwenye kabila, kazini, kwenye biashara. Naingia na damu ya Yesu ndani ya mioyo yao, ndani ya miili yao. Endelea, endelea, endelea. Ingia na damu ya Yesu. Omba, omba wewe, kasirika kabisa. Haya sio majira mepesi, haya ni majira magumu sana kwao. Lazima jambo litendeke leo, sasa hivi, sasa hivi. Katika ulimwengu wa roho tunaingia ndani ya mioyo yao ambao shetani mwenyewe alishatangulia ndani yao, akaweka makao yake ndani yao, na ufalme wake na uweza wake na nguvu zake na falme zake na kiti chake cha enzi na majoka yake ndani yao. Tunaingia na damu ya mwanakondoo. Omba wewe, omba wewe, ndani ya waganga, ndani ya wachawi, ndani ya washirikina wanaotutesa, wanaotutaabisha, akina Yuda wote, akina Herode wote, walio watesi wako, wanaokuchukia kwenye huo mtaa, kwenye familia, alikoolewa, kazini kwake, wasiompenda, waliosema tutaona, tutaona. Ingia na damu ya Yesu ndani yao.
Bado, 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 omba, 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 omba. Endelea, endelea, endelea. Anza kuona kuna jambo litatokea. Wachawi wanaomiliki kwenye familia, waganga washirikina kwenye huo mtaa, kwenye hilo eneo, nyumba kwa nyumba, tunaingia na damu ya mwanakondoo ndani ya mioyo yao. Hakikisha unasema ndani ya miili yao, ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, ndani ya viungo vyote vya miili yao, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu yao. Rimandarabasaka ramandorobosaya, mtaa kwa mtaa, kabila kwa kabila, ukoo kwa ukoo, eneo kwa eneo, barabara kwa barabara, ofisi kwa ofisi, maeneo ya biashara, kwenye mashamba, katika ulimwengu wa roho, tunaingia ndani ya miili yao, ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, ndani ya macho yao, katika damu ya mwanakondoo, katika damu ya mwanakondoo, kwa njia ya damu ya mwanakondoo tuna kibali na uweza kupitia damu ya mwanakondoo. Amen. Sema kuanzia sasa, ufalme wa Mungu uingie ndani yao, uingie ndani yao, uende ndani yao, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu yao. Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe leo. Ufalme wako uje ndani yao, ndani ya mioyo yao, ndani ya viungo vya miili yao, ndani ya nafsi zao, kila kitu walicho nacho, kwa damu ya mwanakondoo. Ufalme wa Bwana ingia ndani yao, ingia ndani yao, ingiza, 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 ingiza ndani yao, ndani ya waganga, ufalme wa Mungu, ndani ya washirikina, ufalme wa Mungu, ndani ya mioyo yao, ndani ya roho zao, ndani ya mioyo yao, shetani yuko ndani yao. Huo ufalme unakutana naye na hayo majoka na kiti cha enzi cha shetani na makao ya adui ndani yao, na uwezo wa adui ndani yao, na mamlaka ya adui ndani yao. Shusha, shusha huo ufalme, ingiza huo ufalme, wapelekee huo ufalme walioutesa ukoo, walio waganga, walio wachawi, walio washirikina, wapiga ramli, wasoma nyota, wabashiri, watambuzi, wasiotupenda, wanaotuchukia, wanaotuwazia mabaya, akina Yuda, akina Herode, walio watesi, walio wasaliti. Omba wewe, omba, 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 achilia ufalme uingie ndani yao, ndani ya miili yao. Hakikisha unaongea na mwili, ongea na moyo, ongea na mwili, ongea na moyo, ongea na mwili, ongea na moyo, ongea, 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 ongea. Ulimwengu wa roho unasikia kwa maneno, rohoni na mwilini, mahali walipo. Ongea, ongea, ongea. Omba, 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 omba.
Kwa jina la Yesu, ingiza huo ufalme wa Mungu ndani ya miili yao. Achilia huo ufalme, ushushe huo ufalme kwa damu ya mwana kondoo. Tunaushusha ufalme wa Mungu ndani ya miili ya waganga, ndani ya miili ya wachawi, ndani ya miili ya washirikina, ndani ya miili ya wataabishaji, walogaji wote, kwenye miili yao, ndani ya damu zao, ndani ya maisha yao. Tunaingiza ufalme wa Mungu aliye hai, tunaingiza ufalme wa Mungu aliye hai. Tunaushusha ufalme wa Baba ndani ya macho yao, ndani ya masikio yao, ndani ya damu zao, ndani ya nafsi zao, ndani ya roho zao. Tunaushusha ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai. Tunaushusha, tunaushusha ndani ya hao waganga na makao yao, ndani ya hao wachawi na makao yao, ndani ya hao washirikina na makao yao, ndani ya damu zao, ndani ya nafsi zao, ndani ya miili yao, toka kwenye utosi mpaka waya wa miguu. Tunawashushia ufalme wa Mungu, tunawashushia ufalme wa Mungu, tunawashushia ufalme wa Mungu. Tunashusha, tunashusha, tunashusha ndani ya vibanda vya waganga, kwenye makao yao, kwenye makusanyiko yao, wanapokutana, ufalme wa Baba tunaupeleka, tunaushusha hapo, tunaushusha hapo, tunaushusha hapo wanapokaa vikao ili kuturoga. Tunaushusha ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, ufalme wa Baba, tunaushusha, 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 tunaushusha wanapokutana, wanapologa rima na rabakaya, ufalme wa Baba tunaushusha jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, tunaushusha ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa Mungu aliye hai kwa waganga wote, kwa wachawi wote, kwa washirikina wote, wataabishaji wote, walogaji wote, wanaotutesa, wanaotuangia, ufalme wa Mungu ndani ya miili yao, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaushusha tena, tunaushusha tena, tunaushusha tena ufalme wa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Amen. Sasa Mungu anausimamisha huo ufalme na kutusaidia kuvunja vipande vipande na kutusaidia kuharibu vipande vipande. Sasa usihame kwenye njia, hakikisha ni ndani ya miili yao, ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao. Haleluya. Sema kuanzia sasa ufalme wa Mungu umesimamishwa ndani yao, na yeye Mungu mwenyewe, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, kupitia ufalme wake mwenyewe anavunja vipande vipande ufalme wa giza ulioko ndani yao na viti vyao vya enzi. Sasa hivi, leo leo, endelea, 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 endelea. Mwambie Baba, tusaidie ufalme wako ukavunje vipande vipande, na yeye anavunjika vipande vipande, na utawala wao na umiliki wao na uweza wao na makao yao na viti vyao vya enzi vilivyowekwa ndani yao vinavyowasaidia kupigana vita na maisha yetu. Ufalme wa Bwana unavunja, unaharibu, unabomoa, unaangamiza vipande vipande, unabomoa na yeye anabomolewa, unaharibiwa huo ufalme ndani yao na yeye anaharibiwa, unabomolewa, unaangamizwa, unapigwa, unapasuliwa vipande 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 vipande, na wao na mioyo yao na miili yao na viti vyao na uganga wao na uchawi wao na mapepo yaliyowekwa ndani yao na majini yaliyowekwa ndani yao na ushirikina uliowekwa ndani yao na nguvu za giza zilizomo ndani yao na mapepo na majini yaliyoko ndani yao yanawasaidia utendaji kazi. Saa imefika, falme zote zilizowekwa ndani yao. Ongeza kuomba, ongeza kuomba, ongeza sauti.
Rapakashaka, ndiyo ufalme ulio ndani yao unavunjika vipande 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 vipande. Ufalme uliowekwa ndani yao na nguvu walionayo na uwezo walionao kwa damu ya mwana-kondoo, ufalme wa Mungu aliye hai unavunja vunja, unavunja vunja, unavunja vunja falme zao, falme zao, falme zao katika ulimwengu wa roho. Huo ufalme ulio ndani yao, uliowekwa ndani yao, ulioingizwa ndani yao, uliosimikwa ndani yao, ufalme wa Mungu unavunja, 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 unavunja hizo falme zote zilizosimamishwa ndani yao, zilizowekwa ndani yao, zilizowekwa ndani yao. Ufalme wa Baba unavunja hizo falme vipande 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 vipande, unavunjika. Ufalme wa giza unavunjika, ufalme wa wachawi unavunjika, ufalme wa waganga unavunjika, ufalme wa washirikina unavunjika. Kwa ufalme wa Mungu aliye hai unavunja vunja, unavunja vunja, unaharibu, unaangamiza falme zao na mamlaka zao na tawala zao zilizo ndani yao kwa jina la Yesu. Ndiyo Baba, falme wako Uvunje kabisa, uvunje kabisa, uharibu kabisa, uangamize kabisa kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja, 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 vunja. Waambie ufalme wa Baba, vunja, vunja hizo falme, vunja, vunja huo ufalme wa waganga na wachawi uliowekwa ndani yao, ulisimikwa ndani yao, walikabidhiwa. Ambie leo huo ufalme unavunjika vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, na wao wenyewe wanavunjika na viti vyao vinavunjika, vinapasuka, vinavunjika, vinapasuka. Oh Baba, ufalme wako ushughulikie falme zote zilizoinuliwa ndani yao kuleta mateso kwenye maisha yetu. Falme wako e Baba, shughulika na falme zao, vunja vunja, haribu kabisa, angamiza kabisa, teketeza kabisa huo ufalme wao, huo ufalme wao ndio unavunjika, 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 unavunjika. Ufalme huo unavunjika, unaharibiwa, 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 unaharibiwa kwa ufalme wa Mungu aliye hai. Unapita ndani yao, unapita ndani yao, unapita ndani yao, unaharibu, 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 unaangamiza, unaangamiza, unateketeza. Amandarabaka, wanaharibiwa na ufalme wao unaharibiwa na viti vyao vinaharibiwa kwa damu ya mwana-kondoo. Rikadarabaka rapekandarabako, waambie ufalme wa Baba, haribu kabisa, haribu kabisa, haribu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya msalaba.
Omba, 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 omba.
Karamashakapa rakapanda,
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
jina la Yesu.
Falme zinabomolewa, falme zinaangamizwa, falme zinaharibiwa, falme zinapasuliwa na yeye mwenyewe ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao. Leo leo, sasa hivi, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho wa giza na watendakazi wake ndani yao na viti vyao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Sema kuanzia sasa, ulimwengu wa roho wa giza, wa mapepo, majini, nguvu za giza, falme na mamlaka, achia majibu ya maombi yangu. Achia, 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 achia majibu ya maombi. Achia, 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 achia. Ulimwengu wa roho wa giza, wa mapepo, majini, nguvu za giza, ongea nayo, ongea nayo. Achia majibu yangu ya maombi yote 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 niliyoomba kwa Baba kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, na ya leo. Achia, achia, achia majibu ya maombi. Achia, achia majibu yangu ya maombi. Aliombea ndoa, aliombea uchumi, aliombea kanisa, aliombea familia, aliombea waokoke, aliombea waache matambiko na mazindiko. Ulimwengu wa roho wa giza, wa mapepo, zungumza, zungumza, zungumza. Nguvu za giza, falme na mamlaka, achia, achia majibu yetu ya maombi. Achia, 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 achia. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Majibu ya maombi, majibu ya maombi yaliyokuwa yamezuiliwa, yaliyokuwa yamekwama, yaliyocheleweshwa, yaliyofungwa, yaliyopingwa, yaliyoshikiliwa na hayo mapepo na ulimwengu wao wa roho, hayo majini na ulimwengu wake wa roho, nguvu za giza na ulimwengu wake wa roho, falme na mamlaka na ulimwengu wake wa roho. Achia, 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 bado, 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 bado.
Achia, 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 achia. Waambie ulimwengu wa roho wa nguvu za giza na falme zote zilizoshikilia majibu ya maombi yako, waambie achia, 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 achia. Pambana kuambia achia, achia majibu yangu ya maombi niliomba muda mrefu. Waambie achia, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo.
Ulimwengu wa roho giza na falme zako na wachawi wako na waganga wako, tunawasemesha jioni ya leo, achia majibu, achia majibu, achia majibu, achia majibu, achia majibu, achia majibu, achia majibu. Watu hao waliomba kwa muda mrefu, leo kwa mamlaka ya kimbingu tunakusemesha kwa damu ya mwana kondoo, achia haya majibu, achia haya majibu, achia haya majibu. Umeshikilia muda mrefu, umeyakamatia, umeyazuia, umeyapinga. Leo achia, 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 achia kwa damu ya mwana kondoo. Wanaachilia, wanaachilia, pambana, pambana kuambia achia, achia majibu yangu ya maombi, achia. Ewe ulimwengu wa roho wa shetani na watu wako mliokuwa wameshikilia majibu yetu, mmeyazuilia muda mrefu, leo achia, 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 achia hayo majibu, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanaachia, wanaachia, ndio pambana kuambia achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Majibu yanaachiliwa. Ulimwengu wa roho unaachilia majibu yetu, unaachilia majibu yetu, unaachilia majibu yetu kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Karamashaka.
Haleluya. Sema kuanzia sasa tena, ufalme wa Mungu aliye hai, nisaidie kuwatoa, kuwafukuza wachawi, waganga, washirikina, mapepo, roho ya mauti ndani ya malango yangu yote, ndani ya malango yangu yote, ndani ya malango yangu yote. Ufalme wa Mungu aliye hai, nisaidie kuwatoa, nisaidie kuwafukuza. Toka! Endelea, endelea. Ufalme wa Mungu aliye hai, nisaidie kuwatoa, nisaidie kuwafukuza ndani ya malango ya mafanikio, ndani ya malango ya biashara, ndani ya malango ya kazi na uchumi, ndani ya malango ya ndoa, ndani ya malango ya mume wake, ndani ya malango ya mke wake, ndani ya malango ya watoto wake shuleni, ndani ya ofisi yake, malango ya ofisi, malango ya nyumba, malango ya nyumba, mahali anapoishi, mahali anakojenga, ulimwengu wa roho wa giza na watendakazi wake wote. Ufalme wa Mungu umeinuka, unanisaidia kuwatoa, kuwafukuza nje ya malango yangu yote. Toka leo. Endelea, endelea. Wanafukuzwa, wanafukuzwa, wanatolewa nje ya malango ya ajira yako, nje ya malango ya cheo chako, ndani ya malango, ndani ya malango ya huduma yako, ndani ya malango ya cheo, ndani ya malango ya nafasi yako, ndani ya malango ya watoto, ya ofisi, ya huduma, ya biashara, oh, kipato chako, uchumi wako, malengo ya kujenga, toka! Wanatolewa nje. Toka nje ya malango. Acha kuzembea, mbona unaomba kidogo? Fukuza, fukuza. Toka nje ya malango. Toka nje ya malango yangu yote, yote, yote. Toka, toka, toka. Waliojificha chumbani, waliojificha sebuleni, waliokaa chooni, walio ndani ya nyumba, kwenye banda la ng'ombe, kwenye banda la kondoo, kwenye banda la mbuzi, toka ndani ya malango, ndani ya malango. Fukuza, fukuza, fukuza. Ulimwengu wa Baba umeinuka, unakusaidia kuwatoa nje, kuwafukuza nje ya malango.
Kwa jina la Yesu, fukuza, fukuza ndani ya malango yako, watoe, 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 waambie toka, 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 fukuza kabisa. Waambie Baba ameinuka, ufalme wa Mungu umeinuka, unawatoa ndani ya malango ya uchumi, ndani ya malango ya ndoa, ndani ya malango ya kazi. Toka, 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 ndio waambie toka, toka kwa damu ya mwana kondoo. Fukuza, watoe, watoe, kamata, watoe, kamata, watoe. Oh, ufalme wa Mungu Umeinuka kutusaidia, umeinuka kutusaidia, kututetea, kuwatoa hao, kuwatoa hao, kuwatoa hao na ufalme wao na nguvu zao na uweza wao. Toka, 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 toka ndani ya malango yetu, achia malango yetu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, fukuza, fukuza wote, waambie wote, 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 wote mlioinuliwa na ufalme wenu unaondolewa, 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 unaondolewa ndani ya hiyo ndoa, ndani ya watoto, ndani ya uchumi, ndani ya kazi, ndani ya shamba. Waambie toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaondolewa huo ufalme, unaondolewa, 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 unaondolewa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Sema, ninaiagiza damu ya Yesu iende kwenye mipaka ya ardhi yangu yote, ardhi ya mtaa, ardhi ya ukoo, ardhi ya kabila, ardhi yoyote niliyo nayo, naiagiza damu ya Yesu iende na ufalme wa Mungu ushuke kwenye ardhi na mipaka yake, mipaka ya nyumba na ardhi yake, mipaka ya ukoo na ardhi yake, mipaka ya mtaa na ardhi yake. Kuanzia sasa nimepewa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote nitakalolifunga sasa litakuwa limefungwa na mbinguni. Na wafunga wachawi, waganga, washirikina, mapepo, majini, nguvu za giza na kazi zao na utawala wao na mamlaka yao na viti vyao na hatua zao na nyayo zao na uchawi wao na uganga wao na ushirikina wao. Na wafunga, na wafunga kwa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Tayari nimewafunga. Saa imefika kwa mamlaka niliyopewa ya ufalme wa Mungu aliye hai. Natumia amri niliyopewa ya ufalme wa Mungu aliye hai. Tayari nimewafunga. Toka nje ya mipaka ya ardhi yangu. Toka, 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 toka. Endelea, waambie toka nje ya mipaka ya ardhi yetu. Hakikisha unaongea na mipaka ya ardhi, mipaka ya ardhi ya huduma yako, mipaka ya ardhi ya duka lako, mipaka ya ardhi ya shamba lako, mipaka ya ardhi ya mahali unajenga, mipaka ya ardhi ya ukoo, mipaka ya ardhi ya familia. Ondoka kwenye mipaka, toka nje ya mipaka, toka, toka, fukuza, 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 waambie toka. Kazana wewe, kazana,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka.
Watoe, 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 fukuza, wafukuze kabisa. Waambie toka ndani ya mipaka ya ardhi, toka, achia hiyo mipaka, achia hiyo ardhi. Waambie toka, toka kwa damu ya mwana-kondoo. Waondoe, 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 waondoe. Waambie toka, waambie toka, waambie toka, waambie toka. Leo hii tunawatoa, tunawatoa, tunawatoa ndani ya mipaka ya ardhi zetu kwa damu ya mwana-kondoo. Tunawatoa, wameshafungwa. Waambie toka, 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 ndio wafukuze tena, wafukuze tena. Waambie toka, toka, achia mipaka yetu, achia ardhi zetu, achia umiliki wetu, achia, achia, toka, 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 ndio waambie toka kwa damu ya mwana-kondoo. Waambie kwa sauti kubwa, waambie toka, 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 achia mipaka, achia ardhi, achia umiliki wetu, toka, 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 toka kwa damu ya mwana-kondoo. Rapakaramanda rapakosaka, Wanatolewa na Bwana anatusaidia, na Bwana anatusaidia kuwatoa, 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 kuwatoa ndani ya mipaka yetu. Wanaondolewa na mkono wa Bwana, wanaondolewa na mkono wa Bwana kwa nguvu ya msalaba, katika jina la Yesu. Mwambie toka sahi, wewe toka, toka na ufalme wako, toka na utawala wako ndani ya mipaka yetu. Achia ardhi zetu, achia umiliki wetu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Rapakashaka.
Haleluya. Tunaenda kusimamisha zuio la kiroho. Mahali vita tumeiharibu na kila kitu chake. Mahali tumewatoa. Kumbuka tumewatoa ili wasirudi tena, lazima tuweke zuio. Sema zuio. Kitabu cha Mwanzo, kaa kidogo. Usichoke. Hapa kazi tu. Mwanzo 3:23 mpaka 24. Baada ya huo mstari tutainuka na sadaka, tunaweka zuio. Zuio ni muhimu sana. Amen. Zuio ni la muhimu sana. Leo ni juma ngapi? Jumatano. Siku zinakimbia. Kesho ni Alhamisi. Kesho niombe wale walio wagonjwa wasiondoke kwa haraka. Nitajitahidi kumaliza mapema kidogo tuweze kuwawekea mikono. Tatumia zoezi la imani. Mimi naamini kabisa hivi tunavyowatoa hivi wameondoka kwenye maisha yako. Vita inapoharibiwa lazima maisha ya mtu yaachiliwe. Kama tumewatoa kwenye mipaka, hiyo ni siri ya ulimwengu wa roho. Biblia inasema panua mipaka ya hema yako. Kwa anza kuona unapanuka. Anza kuona maongezeko. Anza kuona unapanuka. Haleluya. Anza kuona mipaka ya biashara inapanuka, mipaka ya uchumi inapanuka. Wakitolewa kwenye mipaka, mipaka yako inapanuka. Wakikaa kwenye mipaka, wanafunga mipaka ya rohoni na ya mwilini. Haleluya. Mama, anza kuona hii jengo haitutoshi. Sijui sasa atatupeleka wapi. Tutajenga gorofa. Mwanzo 3 mstari wa 23 mpaka 24. Amen. Haya tusome. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Alafu 24, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Amen. Amen. Tutawasimamishia upanga wa moto. Upanga wa moto ndio saizi yao na majeshi ya Bwana ya vita. Amen. Mahali vita imeharibiwa, mahali wametolewa, popote walipokuwa wanamiliki na kutawala, popote palipokuwa na ufalme wao umeharibiwa, umebomolewa, ndani yao na nje yao. Leo ni leo. Unajua upanga wa moto ukiuchomeka ndani ya mtu, sio upanga unaotulia, ni upanga unaoendaenda hivi. Huo ni ulimwengu wa roho. Amen. Na majibu tutayasikia sasa hivi. Hakuna mwenye uweza kama Bwana. Na Mungu uliangalia neno lake na kulitimiza kwa ishara na miujiza. Tusimame sasa, kamata sadaka. Kesho zoezi la maombi linaendelea. Andaa sadaka yako nzuri itakayogusa moyo wa Bwana. Bwana ametutendea mambo makubwa. Amen. Inua sadaka yako niombe. Sema, e Mungu uliye hai, na kuinulia sadaka yangu.
Na uwezo wa damu ya Yesu mbele ya madhabahu yako jioni ya leo, kwa sadaka hii naweka zuio mahali vita imeharibiwa, imebomolewa, imeharibiwa, imeangamizwa na ulimwengu wao wa roho wa giza na ufalme wa shetani ulioharibiwa, uliobomolewa, ulioangamizwa, uliovunjwa leo, ulioharibiwa leo. Mahali huo ufalme ulikuwa umewekwa na watu wake na vita yake na ndani yao, naweka zuio la malaika wa Bwana wa vita katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Naweka zuio la upanga wa Bwana wa moto unaogeuka geuka mchana na usiku, ili kulinda maisha yangu na hilo eneo kuanzia sasa. Haya, endelea, endelea. Baba, katika jina la Yesu tunakuinulia sadaka zetu mbele ya madhabahu yako takatifu. Tunaachilia neno la zuio mahali vita ilikuwa imekaa, imeharibiwa, imebomolewa. Tunasimamisha zuio, tunaweka zuio la malaika wa Bwana wa vita pande zote za maisha yetu na ulimwengu wa roho wote wa giza uliokuwa umeinuliwa, umewainua na watu na ufalme wao. Leo tumeshuhudia ya kwamba umebomolewa, ya kwamba umevunjwa, ya kwamba umeharibiwa, ya kwamba umepigwa, ya kwamba umepasuliwa, ya kwamba umeangamizwa. Mahali wa ufalme ulikuwa kwenye maisha yetu katika ulimwengu wa roho, tunaweka zuio. Weka zuio, weka zuio la upanga wa moto. Wasirudi tena kwenye ile vita, wasirudi tena kwenye maisha yetu, wasirudi tena kwenye mipaka yetu, wasirudi tena kwenye ardhi zetu, wasirudi tena kwenye maisha yetu. Weka zuio kwenye malango ya ofisi yako. Upanga wa moto, upanga wa moto unaogeuka geuka ili kulinda kazi yako, malango ya uchumi wako, malango ya kazi yako, malango ya watoto wako, malango ya ndoa yako, malango ya huduma yako, malango ya ardhi yako, malango yoyote ya maisha yetu. Utasimama hapo mchana na usiku katika jina la Yesu, na watauona, na Mungu analiangalia neno lake na kulitimiza kwa ishara na miujiza katika jina la Yesu, katika damu ya mwana-kondoo. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Piga tena, piga tena, piga tena. Ndani yangu nasikia Roho Mtakatifu anasema imekwisha. Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo. Iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo alinitafuta.
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo.
Karibu kwa sadaka.
Iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari,
Akanitoa na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulinitafuta Yesu,
ulinitafuta Kalvari,
akanitua na mizigo.
mizigo.
Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo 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 Kalvari, hiyo hiyo Kalvari, hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo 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 Kalvari, hiyo hiyo
Kalvari,
Hiyo